Sa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi wapatao 10 hadi 16 hushindwa kumaliza shule ya sekondari katika kijiji cha Tatwe wilayani Rorya kutokana na kupata ujauzito, hali inayochangiwa na ukosefu wa shule kijijini hapo. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wamesema wameanza ujenzi wa shule yao ya sekondari kwa kutumia nguvu zao.
Asilimia kubwa sana sana mabinti wao wakiondoka, saa zingine wanaondoka hapa saa 10, saa zingine saa 11 wanaenda shule.
Namna ya kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya kuwasaidia hawa wananchi kuongeza madarasa mengine. Mama yetu Samia ameelekeza vizuri sana, wananchi wakishaanza shughuli zao, kazi ya serikali ni kuwapa fedha kuongeza madarasa mengine.
Mwisho wa siku hawafiki shule, wanaingia mitini. Ukienda kuuliza huku shuleni, saa zingine barua ndio mzazi unaletewa barua kwamba mtoto wako afiki shuleni.
Na mimi kama mbunge mmeonyesha hapa imani yetu kwenye bajeti ya mwakani, hawa wananchi tuwasaidie angalau madarasa mengine mawili ili angalau waweze kuongeza wigo wa upanuzi wa sekondari hii.
Ukienda huko shuleni wanakuambia kwamba mtoto afiki shuleni. Nini? Kwa nini afiki shuleni?
Hilo naamini liko ndani ya uwezo wetu, na mimi kwa kuwa niko kwenye kamati ya TAMISEMI.
Mwisho wa siku mtoto anakuja ni mjamzito.
Kutembea umbali mrefu kilomita 16 kutoka eneo la kijiji hiki mpaka shule ya sekondari ya Goribe, na baadhi ya watoto wengi hawamalizi elimu ya sekondari, ikapelekea wazazi na wananchi wote kuamua kujenga sekondari angalau kuokoa watoto wetu kutembea umbali mrefu na hasa mabinti.
Na mimi nimeshukuru sana kwa ukaribisho wenu ambao mmetuchangia mpaka mmetujengea sekondari hapa karibu.
Kwa kazi kubwa zinazofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo mengi ya wilaya ya Rorya zimejengwa sekondari nyingi. Hii ilikuwa ni sekondari ya sita. Tumejenga sekondari nyingi, nikasema mimi nitahakikisha sekondari mpya hizi zinazooteshwa hizi ijengwe.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na madhara yatokanayo na kukosekana kwa huduma ya afya ya uzazi, wanaume wametajwa kuathirika zaidi, huku sababu ikitajwa kuwa ni ushiriki duni wa wanaume katika kupata huduma hiyo hapa nchini. Katika kuimarisha utoaji wa huduma ya afya kwa wanaume, viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Wizara ya Afya na TAMISEMI wanaeleza mikakati iliyopo ili kuondokana na kadhia hiyo kwa wanaume.
Wababa wengi walikuwa wasindikizi wenza wao, kwa sababu alikuwa anajua kwamba anaogopa kwanza kabisa, akijua kwamba akipima afya, mama akipima afya moja kwa moja atajua kwamba mama akikuta hana tatizo lolote, hasa kwa upande wa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wengi wanaona ishu ya kwenda kwenye kushiriki kwenye mambo ya haki ya afya uzazi au kwenye kliniki ni jambo la mwanamke na si jambo la mwanaume, na hii inatokana na mfumo dume ambao upo ndani ya jamii zetu. Kwa hiyo mpango mkakati huu ambao tumekuja hasa kwa kushirikisha wanaume itasaidia sana hata masuala mazima ya kupunguza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na.
Tatizo hili ni kubwa sana katika jamii yetu, hasa katika wilaya yetu ya halmashauri ya wilaya. Tunategemea baada ya mwongozo huu mabadiliko yatatokea katika jamii yetu.
Sote tunawajibika kuhakikisha tunaenda kufanikiwa kumshawishi mwanaume aweze kuhudhuria kliniki.
Tunapaswa kuongoza katika kuhakikisha kwamba hizi huduma za afya zinawafikia wanajamii wote kwa usawa, ikiwa ni pamoja na kushirikisha wanaume kikamilifu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wauzaji wa chipsi kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamelalamikia kuhusu kupanda kwa bei ya viazi mviringo na ujazo kuwa mdogo kwenye magunia, hali ambayo inahatarisha biashara zao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wanasema hali kwa sasa imekuwa tofauti na miaka ya nyuma kwenye biashara hiyo, kwani kwa sasa gunia moja wananunua shilingi 80,000 hadi 85,000, huku ujazo nao wa magunia ukipunguzwa kutoka ndoo 6 hadi kufikia ndoo 4 kwa sasa na kusababisha mitaji yao kudorora.
Changamoto yetu sio wauza viazi, wauza chipsi ni ujazo wa viazi umekuwa ni mdogo, umeona eh. Tunashindwa hata kujikimu, kutafuta mitaji, kwa tunakuwa tunapata shida. Ukienda sokoni huko nyanya, umeona tomato nini, ukirudisha huku kabichi inakuwa ina mtihani, inatuletea mtihani kidogo.
Ni bei sana ya magunia, kwa sababu sasa hivi gunia unakuta shilingi 85,000 tofauti na zamani gunia shilingi 55,000 mpaka 50,000. Alafu ujazo pia ni utofauti. Zamani ujazo kidogo ulikuwa ni mkubwa, unaweza ukakutana na gunia lina plastiki 5 6, lakini sasa hivi unakutana na gunia lina plastiki 3 mpaka 3.5, imezidi sana 4.
Unaona biashara wengi wa chips wameacha, wengine kama hivi unavyoona hapo baba wamefunga maisha maseke, watu wamekimbia, wanadaiwa kutokana na biashara ya viazi. Tunafanyaje baba? Tunaomba tupunguziwe hata bei.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.